Mtu bora wa mwaka wa jarida la Time Magazine mnamo mwaka 2021, Elon Musk amechapisha safu ya shujaa wa Marekani ambayo imesababisha kupongezwa na kukosolewa.
Voted Time Magazine's Personality of the Year in 2021, Elon Musk has blazed a trail of the American hero that has provoked both admiration and criticism. Born in South Africa in 1971, then naturalized American, he left for Canada at the age of 17 and then got a scholarship to study economics and physics in Philadelphia.
Alizaliwa Afrika Kusini mwaka 1971 kisha akawa Marekani. Aliondoka kwenda Canada akiwa na umri wa miaka 17 na kisha akapata udhamini wa kusomea uchumi na fizikia huko Philadelphia.
Super bright, he never finished his doctorate, but instead, in 1995, set out for Silicon Valley to create the startup Zip2, an electronic directory.
Mkali sana, hakumaliza udaktari wake, lakini badala yake mnamo mwaka 1995 alienda Silicon Valley kuunda Zip2 ya kuanza sarakasi za kielektroniki.
The young entrepreneur earned his first million before the age of 30 when he sold the startup.
Mjasiriamali mdogo alipata milioni yake ya kwanza kabla ya umri wa miaka 30.
He went on to create X.com, which merged with PayPal, a secure online payment company which was bought by eBay for $1.5 billion in 2002.
Aliendelea kuunda X.com ambayo iliunganisha na PayPal, kampuni salama ya malipo ya mtandaoni ambayo ilinunuliwa na eBay kwa dola bilioni 1.5 mwaka 2002.
The same year, Musk pursued his dream of conquering space and created the space exploration company SpaceX.
Mwaka huo huo, Musk alifuata ndoto yake ya kuteka nafasi na kuunda kampuni ya kuchunguza nafasi ya SpaceX.
Since then, Musk has had a string of successes, from NASA's next moon landing probe to the first orbital mission in history without a professional astronaut on board.
Tangu wakati huo, Musk amekuwa na msururu wa mafanikio kutoka uchunguzi wa kutua kwa mwezi ujao wa NASA hadi misheni ya kwanza ya obiti katika historia bila mwanaanga wa kitaalamu kwenye bodi.
His goal is to build an autonomous city on Mars. He also wants to revolutionize the automobile market by producing electric cars at an affordable price.
Lengo lake ni kujenga mji unaojiendesha kwenye Mirihi.
Since 2008, when Musk took over as CEO, Tesla has dominated the electric vehicle market.
Pia anataka kuleta mapinduzi katika soko la magari kwa kuzalisha magari yanayotumia umeme kwa bei nafuu.
With a fortune in 2021 estimated by Forbes of more than $260 billion, he is one of the richest people in the world and uses Twitter to reach his tens of millions of followers.
Tangu mwaka 2008, Musk alipochukua nafasi ya mkurugenzi mtendaji, Tesla ametawala soko la magari ya umeme.
He has Asperger's syndrome, called autism, and is interested in artificial intelligence and neurotechnology.
Akiwa na utajiri wa mwaka 2021 uliokadiriwa na Forbes zaidi ya dola bilioni 260, yeye ni mmoja wa watu tajiri zaidi ulimwenguni na hutumia Twitter kufikia makumi ya mamilioni ya wafuasi wake.
He founded Neuralink, a company that designs brain-machine interfaces to connect humans and computers. He also founded the Boring Company, which is developing a system of transporting passengers aboard Tesla cars in underground tunnels.
Ana ugonjwa wa Asperger, aina ya tawahudi, na anavutiwa na akili bandia na teknolojia ya neuro. Alianzisha Neuralink, kampuni inayounda miingiliano ya mashine ya ubongo ili kuunganisha wanadamu na kompyuta.
Musk has 8 children. One has died, and among the others there is a son called X, which is developing a system of transporting passengers aboard Tesla cars in underground tunnels.
Pia alianzisha kampuni ya Boring ambayo inaunda mfumo wa kusafirisha abiria ndani ya magari ya Tesla katika vichuguu vya chini ya ardhi.
Musk has 8 children. One has died, and among the others there is a son called X and a daughter Y.
Kati ya watoto 8 wa Musk, mmoja amekufa na kati ya wengine kuna mtoto wa kiume anayeitwa X na binti Y. Asia Gamba, Mwanzo TV.